Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi Ali Hamad Makame amesema marehemu Asenga alimnyonga mkewe tarehe 26 mwezi huu na kisha kukimbilia Katavi.
Maelezo ni kwamba awali mwanamume huyu ambaye ni mwalimu katika shule niliyoitaja alikuwa akigombana na mke wake wakituhumiana kuwa na bwana mwingine, na ndipo aliposafiri na huyu mke wake wakaenda Rukwa nyumbani kwao, wakapangisha katika gesti moja ambapo alimnyonga huyo mke wake na baadaye kuandika ujumbe kwamba kwa mashemegi zake kwamba nisameheni kwa yaliyotokea.
Aidha, kamanda Makame amemtaja mwanamke aliyenyongwa kuwa ni mhandisi Lucy Nshona aliyekuwa na miaka 34, aliyekuwa mtumishi wa wakala wa barabara mkoa wa Katavi katika kituo cha Kamsisi wilayani Mlele, ambapo pia ametoa wito kwa jamii.
Wanafamilia kushambuliana hadi kutoana uhai, kwamba hakuna jambo ambalo halina taratibu ya kupata ufumbuzi. Wanafamilia wasisite kukaa vikao vya kifamilia kutatua hii mizozo ya mke na mume. Wazazi wa pande mbili wanao wajibu wa kukaa na familia zao, kusikiliza matatizo yao na hatimaye kupata ufumbuzi.